Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo. Leo hii mapema sana tumepata taarifa kutoka kwa mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu kutoka Clown FM, naye si mwingine ni Hans Raphael. Yeye ametuvujishia kile ambacho kimetokea kwenye kikao cha wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Feitoto. Ili kupata taarifa hii basi twende sambamba nikujuze. Mimi naitwa The Voice of Miracles. Hii ni Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe. Sasa twende moja kwa moja kwenye taarifa ambayo nimekuandalia kwa hivi sasa. Simba imeweka ofa nono mezani ili kuinasa saini ya mchezaji wa Azam FC Feisal Salum Abdallah Feitoto. Jioni hii tajiri Mohamed Dewji amekutana na kambi ya Feisal Salum Feitoto ili kumshawishi nyota huyo kujiunga na Simba mwishoni mwa msimu huu. Mo amefanya kikao na kambi ya Feisal jioni hii jijini Dar es Salaam. Mo ameweka ofa mpya ambayo imeipiku ile Young Africans. Ofa ambayo Simba ameweka ni hii kama ifuatavyo: mkataba wa miaka 3, signing on fee, yani pesa ya kusaini shilingi milioni 800, mshahara kila mwezi shilingi milioni 50, nyumba pamoja na gari la kifahari ambalo hajasema ni gari la aina gani. Hii ndiyo inaonyesha pale kwenye mkataba Feisal Salum Feitoto. Lakini pia atapata bonus kila atakapofunga na kuasisti. Ikumbukwe ofa ya Yanga ilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 750 kama signing on fee na mshahara milioni 40 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwenye mshahara Simba wamezidi kiasi cha shilingi milioni 50 kwenye signing fee, lakini kwenye mshahara Simba amezidi milioni 10 kwa sababu wao wapo tayari kulipa milioni 50. Mo bado yupo mjini, chochote kinaweza kutokea kuanzia hivi sasa, kwa maana Mohamed Dewji amekuja Tanzania na kubwa zaidi amekuja kuzungumza na kocha Fadlu ni namna gani ambavyo wao wanaweza kaboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao, ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya CAF Champions League. Lakini pia Mo Dewji kilichomleta hasa ni fainali ya CAF Confederation Cup. Kubwa zaidi anataka kuhakikisha kombe hili linabaki nchini Tanzania. Dakika hii Feisal Salum, muda huu ambao tunazungumza ni kwamba Feisal Salum bado hajasaini Simba wala Yanga, na mkataba mpya ambao amewekewa na Azam bado pia hajasaini. Ukumbuke tu kwamba Feisal akiuzwa Simba basi Young Africans watanufaika kwa kiasi cha shilingi bilioni 1 kutoka Azam kama sehemu ya makubaliano aliyowekeana. Lakini hiki kipengele kinaweza kikapunguzwa ama kikaondoka kwenye huo mkataba Feisal kama tu wanaweza akatumia ujanja mwingine. Yaani ipo hivi, kama Young Africans wamekubaliana na klabu ya Azam FC kwamba Feisal Salum akiuzwa kwenye timu yoyote basi wao wapate kiasi cha shilingi bilioni 1. Mambo haya yanaweza yakabadilika kama tu Simba watamchukua mchezaji kutoka Azam kwa mkopo. Sio, unanielewa hapo? Kwa hiyo wakimchukua kwa mkopo alafu mwishoni mwa msimu wakamsaini, basi Young Africans hawatanufaika na kitu chochote. Ikumbuke ya kwamba wakati Azam wanamchukua kutoka Young Africans walisaini mkataba miaka 3, na hiki kipengele ambacho amekiweka Young Africans kitadumu ndani ya mkataba kwa maana miaka 3. Mpaka hivi sasa Feisal amehudumu katika klabu ya Azam kwa miaka 2, umebaki mwaka mmoja. Kama Simba watamhitaji msimu huu, basi Azam watahitaji kuwapa bilioni 1 klabu ya Young Africans. Lakini Simba kama atamchukua kwa mkopo alafu mwishoni mwa msimu akataka kumsaini, kwa maana atamsaini akiwa yupo free, hana mkataba na timu yoyote, basi Yanga wao hawatonufaika na chochote. Na hiki ndicho ambacho Simba wanataka kukihitaji, kwa sababu tayari Azam FC wanamuona Feisal Salum kama hayupo tayari kuendelea katika timu yao na hawezi wakaiacha milioni 800 ya kumchukua kama mkopo, then msimu ukiisha Simba atamsaini Feisal. Kwa maana kama atamsaini Feisal, kwa maana wao hawatatoa signing on fee, bali wao watatoa tu mshahara ambao watakuwa wanalipwa ni milioni 50. Kwenye hii milioni 800 ambayo Azam watapewa kama mkopo wa mchezaji huyu, basi wao wataamua Azam kiasi gani ambacho watakitoa kumpa Feisal, kama milioni 100, milioni 200, watajua wenyewe jinsi gani ambavyo watakaa kwenye meza yao ya makubaliano. Kwa hiyo nikujuze tu kwamba Simba ofa nono imeongezeka.
Na wao wapo tayari kutoa hiko ambacho nimekusomea hapo, na muda na wakati wowote ule tunaweza tukamuona Feisal Salum Abdallah Feitoto akitua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa dirisha kubwa kwa mkataba wa mkopo wa msimu mmoja, then msimu huo ukimalizika mchezaji huo atakuwa free kama yeye mwenyewe ataamua sasa kusaini ule mkataba wa miaka mitatu ambao Simba anahitaji, basi atasaini, lakini kama ataona hamna malisho ataenda sehemu nyingine, basi hivi ndivyo ambavyo yeye ataamua. Lakini mapema tulifanya mahojiano na kaka yake wa kuzaliwa naye Feisal Salum Feitoto. Yeye amesema kwamba mama yake yeye anachukizwa na kitendo cha Young Africans kumhitaji Feisal kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo aliyaongea yalimuuma mama, yalimchoma mama, vile ambavyo alimfananisha mama yake Feisal na andazi, lakini vile ambavyo alikuwa anafanya dhihaka, kwa maana alikuwa anachukua ugali na sukari alafu anakula. Kile ni kitu ambacho kilikuwa kinamkwaza na kumuumiza sana mama yake Feisal Salum, kiasi kwamba akasema hatokuwa na radhi na mwanaye kama ataamua kurudi tena katika hiyo timu. Kwa maana hiyo basi, hiki pia ni kitu ambacho kinatia ugumu kwa Feisal kurudi Young Africans. Lakini kwa Simba, mama yake na Feisal radhi zake zipo murwa. Kama ataamua kwenda Simba, basi mama yake yeye yupo tayari kumkunjulia. Kwa maana hii basi, kwa ajili ya mama yake Simba wana nafasi kubwa ya kumuini ama kumpata Feisal Salum Abdallah Feitoto. Lakini Azam pia nao wanao nafasi, lakini mbaya zaidi Feisal yeye anataka competition, kwa maana anaona kile ambacho kinatokea kwa timu zingine. Wakati anaondoka Young Africans alipishana na medali ya CAF Confederation Cup akaamua kwenda Azam. Lakini leo hii pia Simba wanaenda kuvaa medali ya CAF Confederation Cup, bado hatujajua atavaa silver ama gold. Kwa maana hiyo wakiwa machampion atavaa gold, wakiwa washindi wa pili atavaa silver. Bado tena Feisal ameikosa. Akiangalia katika timu yake ambayo yupo hivi sasa, kwa maana Azam FC, haioni hiyo nafasi ya wao kuwa mabingwa ama wao kucheza hata fainali. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinamfanya yeye Feisal Salum kuona kama bado yupo nyuma, bado anahitaji sehemu ambayo yeye ataweza kufanya vizuri ili aweze kuvaa medali hizo, na hiyo ni hiyo nafasi kwa Azam. Nafasi hiyo anaiona pengine labda Simba, lakini kule Yanga pengine labda anafikiria atarudi vipi na kile ambacho kimetokea kwa mama yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema Feisal Salum to Simba, here we go, ama deal done. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV ili upate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles, lakini wengi wanajua kwa jina la Yusuf Katalambula. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena, tuwe sambamba sako kwa bako. Lakini pia unaweza ukatupata katika mtandao wetu wa Instagram, tunatumia offpitch_tv. Bye bye.